Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji, KK Soda ya Ngeni, asante sana. Najua mmenipoteza muda mrefu sana, hatujaonana, hatujawasiliana, hatujapeana masomo mbalimbali. Leo ninawapeni somo moja ambalo nimegundua kwa mabibi na wazee huko, la kuhusu kuondosha kila aina ya mkosi au kila aina ya baraa mwilini kwa kutumia mti mmoja tu, ambao utaufahamu ni mti gani. Ni mti wa ajabu sana. Hata kama utakuwa umefungwa, umerogwa, umetengenezewa labda giza fulani katika mwili wako, basi dawa hii ni dawa nzuri sana, hakuna wa kukufunga tena. Kama labda unakuta mtu amelishwa kitu labda kimekatalia hapa, au kavimbishwa tumbo limekuwa kubwa, aidha hashiki ujauzito kwa sababu ya uchawi, labda hapati wachumba kwa sababu ya kuwa na mikosi mingi, basi sikiliza vizuri, dawa hii ni dawa ambayo ni mzuri sana. Katika pita pita zangu na katika kusoma kwangu elimu mwaka huu, basi nimeisoma hiyo. Na pia na leo ni mwezi wa 12, nahitaji kuwapa ofa ya wale wapenzi wa pete. Pete ya shilingi 100,000 sasa hivi utaipata kwa shilingi 70,000. Natoa ni ofa hiyo. Hiyo ofa ni ya siku 5. Siku 5. Ofa hiyo ni ya siku 5 kuanzia kesho, kesho sikukuu, kesho tarehe ngapi? Kesho tarehe 9. Kuanzia na tarehe 9, 10, 11, 12, 13 inaisha ofa yetu. Tarehe 13 Disemba mwezi huu wa 12 ofa yetu inaisha. Pete ya shilingi 150,000, pete ya sako hii itauzwa shilingi 100,000 kamili, na pete ya jicho badala ya 500,000 itauzwa 300,000 na watolea 200,000 nzima. Unapewa unapochukua pete ya sako, unapewa na dawa yake. Pia ninakupa na hirizi au azma ya ndoto bure, hiyo ninakupa kwa ajili ya kuona ni nini kinatendeka nje, ni nini kilitendwa, ni nini kitatendwa. Asante sana, hiyo ni ofa ya Babu Haji. Na pia kwa wale wa fimbo, fimbo inauzwa shilingi 300,000. Badala ya 300,000 nitakupa kwa shilingi 200,000 pamoja na dawa yake, na wewe pia unapata hirizi ya kuona mambo fulani fulani. Inshallah, inshallah taala. Tarehe 9 inaanza ofa yetu, inaisha tarehe 15 gumili. Wameja sana. Na pia kwa wale wa vitabu Red Book badala ya 700 utauziwa 400,000. Asante sana mpaka tarehe hiyo 15. Kitabu cha miujiza badala ya 1.5 milioni utauziwa kwa shilingi 900,000. Asante sana. Na kwa wale wa vitabu vidogo vidogo, labda ukinunua kitabu cha wa zamani namba 5 ambacho ni 150,000 utauziwa kwa 100,000. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4 kinauzwa 100,000, utauziwa kwa shilingi 80,000. Kitabu cha Elimu Dunia kinauzwa 150,000, utauziwa kwa shilingi 100,000. Asante sana na wabeja sana kunitegeleka soda ya ngeni. Ulikuwa pembeni misikoru. Waweja sana, erokamano wakondia. Thank you very much. Urakoze. Asante sana Elasto, asante sana bwana nani huyu wote, inshallah. Asante sana group la Babu Haji, nawapenda sana, asanteni sana. Babu Haji afya yako, nawapenda sana tena sana. Shemauni, I love you so much. Wana wa Sheikh Makambo, mzee wa mikwaju, asante sana hapo Tabora, na kushukuru pia na salamu zangu zikufikie. Asante sana.
Na tunarudi katika mada yetu. Mada yetu insha Allah, mada yetu inasema kwamba mti wa ajabu katika kutibu kila aina ya maradhi ya kulogwa. Hii dawa ninawapeni kwa kuwapenda, japo mimi nimetoa pesa mingi sana, kwa sababu nilikuta mtu sehemu kapooza. Baada ya kukuta kapoozwa, akafatwa yule mbibi ambaye ni kama bibi yangu mimi, lakini bibi yangu wa dawa. Baada ya kufatwa akasema, akawaambia waambie wakaandae maji yaliyolala, halafu nakuja. Basi yule bibi akaenda, tulienda naye, akachukua ile dawa akawa anampakaza pakaza yule mgonjwa, nyingine akamwambia kunywa, akanywa, nyingine akawa na kama na mdeshi hivi, lakini bila kumgusa, ule mdomo unalia kaka kaka. Sasa nikawa naona maajabu, nikasema subiri hii ya ilmu nitaipata. Basi baada ya kuipata na mimi nikaona ni wape inshallah. Baada ya kumuuliza yule bibi akasema bwana, haya mambo mpaka nitakapokuwa nimekukamilisha mambo yako na nini. Nikamwambia hapana, hii nailipia kama hii, nahitaji niifahamu kwa sababu watu wanasumbuka na maradhi na matatizo mbali mbali, mikosi, watu wanafungwa, watu wanapigwa kupooza, watu wanapigwa kisukari, vingine ni vya kichawichawi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nikeleketwe niwape dawa hii nzuri kabisa kutoka kwa Soda ya Nogi Ali. Nebaki soda ya Nogi ni Manueli, soda ya ngeni, soda ya ngeni. Asante sana. Mti wenyewe ni mti huu ambao unaitwa miegea. Mti huu wa miegea una mambo makubwa sana na una maajabu mengi na marefu sana. Utafanyaje? Unaenda katika mti wa miegea, kaokote yale yaliyodondoka yenyewe. Usiokote lile lililodondoshwa na mtu, hapana. Okota lile lililodondoka lenyewe, halafu kisha liunguze. Tayari hiyo ni dawa ambayo haichanganywi na kitu chochote. Kama unahisi umefanyiwa vitu vibaya, mikosi, mabalaa na kadhalika, basi tumia dawa hii kwa kuoga pia na kuinywa. Maana ya kunywa ni kwa sababu gani? Mikosi mingine huwa inakaa tumboni. Mikosi mingine huwa inakaa tumboni, ambapo unaweza ukatumia dawa za kuoga zikawa zinafanya kazi siku mbili tatu, halafu zinakufa tena. Pia nitaka kusahau kitu kingine cha kuwapa. Nimewaandalia herizi hizi azma ambazo zimetengenezwa kwa kutumia ngekewa. Kuzunguka kwangu kote nimetupa pesa mamilioni ya pesa nikitafuta ngekewa, hatimaye nikaipata. Sasa ninaungurumisha kitu kingine kipya kabisa. Azma hii au hirizi hii itauzwa 5 o'clock, 500,000. Halafu katia katika biashara yako au tia katika wallet yako, uone jinsi watu watakavyokufuata, uone watu watakavyokupenda, uone watu watakavyokunyenyekea. Huyu mdudu hakika Mwenyezi Mungu amemjalia maajabu makubwa sana. Anachanganywa na vitu vingine, kinatengenezwa kiazma. Basi katika biashara unaweza ukasema ama kweli hii ndiyo dawa gomili. Asanteni sana. Basi tunarudi katika dawa yetu tena. Dawa hii pia inatibu dawa hii ya miegea matoto yaliyodondoka chini. Pia inatibu kuparalyze. Mtu aliye paralyze usitumie maji ya moto, tumia tu maji ya baridi kumpakaza, na ingine unaweza kumpaka kwa kutumia mafuta ya karafuu. Na pia kama mtu ana mikosi iliyoshindikana, basi muoshe dawa hii nyingine anywe, alafu kisha muoshe dawa zako za mvuto, alafu kisha pitisha tu nini nini kwenye mwili wake, uone maajabu ya miti Mwenyezi Mungu aliyotupatia inshallah. Pia dawa hii kama labda katika biashara zako unahisi umefungwa, umefanyiwa kitu kibaya, basi unaweza ukatumia dawa hii kwa kuweka katika maji, unachanganya na chumvi ya mawe, kisha mwaga mwaga katika biashara yako kutoka ndani kutoa nje. Yaani unaanzia ndani kumwaga mwaga katika biashara yako huku ukitoa nje, uli samura samura giduri timbola Unaona sasa mambo hayo. Asante sana. Na pia dawa hii kama utakuta mtu kalishwa na yale maugonjwa yanaitwa maudumi. Udumi ni ugonjwa ambao mtu kavimba tumbo, kwa Kiingereza wanaita budumis. Budumis. Budumis ni mtu ambaye kavimba tumbo, kalishwa kitu, aidha kalishwa sumu, au aidha kalishwa kitu cha uchawi mbaya, aidha kapigwa tego la tumbo labda. Basi dawa hii itumie kwa kumpa anywee katika maji ya baridi, hilo tumbo litaisha kabisa. Hii ni dawa mzuri sana, usidharau. Tumia mti huu wa miegea, utakusaidia sana katika mambo yako. Sasa nimerudi, nipo Dar es Salaam, Buguruni Marapa. Unaweza ukanipata ofisini kabla sijasepa tena mwaka, kwa sababu mwaka haujaisha. Nimesema mwaka huu ni mwaka wa kuzurura. Ukiisha mwaka huu sasa nitatulia nianze kutoa makombola moja baada ya nyingine. Kwa wale wanaotaka kupaa kama kasuruli, kama kale kakubwa kale katai, tunaweza tukaonana inshallah. Kwa hiyo namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo matapeli nimewaona wengi sana, watu wanaouza vitu feki nimewaona wengi sana, watu wanaotafuta vitu vya ajabu ajabu nimewaona wengi sana. Serikali naomba jaribu kuangalia, kuna watu ambao hakika wanarudisha maendeleo ya watu nyuma sana, kwa kudai wao wana uwezo wa kuwapa watu mali au utajiri na kuwaingiza katika vyumba na kujifanya wao ni vifaru, wao sijui ni nini. Hatimaye wanawaibia, wanauza majumba, wanauza magari yao, ili tu waende kwenda kufanikiwa, kumbe wanaenda kuibiwa. Hakika hawa watu tuwalaani. Asante sana. Na pia vile vile kitu kingine katika dawa yetu hii, kama utakuta mtu kavimba miguu, ana tatizo la miguu inavimba inawaka moto, basi atumie kupaka dawa hii kwa kutumia maji yaliyo lala. Waweja sana. I am Soda Yangeni. Goodbye. Sasa hivi nipo kwa wale mnaohitaji tiba na kadhalika na kadhalika na kadhalika, basi muwahi kabla sijaondoka tena. Ofa yangu ikiisha nitaondoka kuelekea Malawi. Kuna kitu naenda kufuatilia, nitakaporudi nitawajulisha tena. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.